Mdau maarufu na msemaji wa wekundu wa Msimbazi Simba na ni mdau maarufu kwenye masuala ya soka, Haji Sunday Manara ameteuliwa kuwa balozi wa Bakhresa Group. Haji ametambulishwa mara baada pia ya kusaidia ama kusaini mkataba na Sabrina Mohamedali ambaye kwa kiasi kikubwa ni CEO wa Azam TV Limited kwa niaba ya makampuni yote ya Bakhresa Group. Kwenye picha ameonekana Haji pamoja na Sabrina wakati wakisaini mkataba, wakipeana pia mikono mara baada ya kusaini. Haji ambaye pia awali alikuwa balozi wa Azam TV amesema amefurahi kupewa fursa hiyo wa kuwakilisha makampuni yote ya Bakhresa Group na ameahidi atafanya kazi kikamilifu. Hii ni moja kati ya dili lingine tena ambalo analipata Haji Sunday Manara kama sehemu ya kile ambacho ameweza ama kufanikisha kuweza kukipata pia kwa nchi ya Tanzania kwa kiasi kikubwa, na ameendelea kuwa moja kati ya watu ambao wanatambuliwa kwenye vitu mbalimbali, na hii pia kwa kiasi kikubwa, kama una kumbukumbu nzuri pia ukumbuke huyu ni brand ambassador wa Asas Daris, lakini pia Haji ni moja pia kati ya spokesman ama wasemaji wazuri zaidi kwa kiasi kikubwa, na wamejitahidi sana kuweza kufanya vizuri na kuwa vizuri pia. Ameandika Haji kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram mara baada ya kulamba dili hilo na kuandika alhamdulillah, it feels good to sign new endorsement deals on behalf of Bakhresa Group. Today I signed endorsement deal with the CEO of Azam TV, Madam Sabrina Mohamedali. You are now looking at the ambassador of Bakhresa Group. Kutoka kuwa balozi wa Azam TV sasa ni balozi wa makampuni yote ya Bakhresa Group. De La Boss akiandika hivyo Haji kwa kiasi kikubwa ni moja kati ya vitu ambavyo ni pongezi kubwa aendelee kuzipata, kwani ameendelea kuwa ni sehemu ya chachu kubwa kwa vijana, lakini pia na yote ambayo anaendelea kuchukua nafasi na kutengeneza mazingira makubwa pia kwenye ligi, lakini pia kwenye soka Tanzania, na watu wengi ambao wako ndani ya soka na kuendelea kuamini kwamba wana uwezo wa kupata deals kibao wakiwa ndani ya soka, ni kutengeneza tu mazingira na kuwa brand nzuri. Haji ujue ana followers ama wafuasi kwenye Instagram wanaoelekea milioni 3, sasa hivi wako milioni 2,600,000. Kwa hiyo nadhani pia kutengeneza haya mambo ambayo amekuwa akitengeneza, lakini moja kati ya watu wanaojua kutangaza vizuri kuhusiana na businesses na vitu vingine ambavyo vinaendelea kuchukua nafasi. Kwa hiyo nadhani hongera pia na kongole kwa Haji Sunday Manara kwa hichi ambacho amefanikiwa kuweza kukifanya. Ni mtazamo gani wewe kama mdau ambao unamfahamu Haji, lakini pia unafahamu yote yanachukua nafasi? Nasoma baadhi ya maoni ya wachache hapa. Anaitwa Paka TZ anasema hongera bro, una paa, usisahau kusema alhamdulillah. Ameshatangulia kusema. Wengasa anasema unachokuombea mabaya wewe ndo unafanikiwa sana. Huyo mwingine anaitwa Mangineta anasema congratulations De La Boss. Liquid Official anasema moja vitu vizuri pia hongera sana kaka. Smile King anasema mengi, muda mchache, mambo ni mengi, muda ni mchache, hongera sana. Sino Ziza anasema semaji la nchi. Huyu mwingine anaitwa Saidi Mwangosi anasema kila laheri Bugatti. Huyu mwingine anaitwa Abdalla anasema afu Bwana aseme roho ya korosho. Mbegu Jiosang anasema Bugatti. Alex Kasema anasema hongera sana. Celestine Elias anasema nyota imewaka, hongera sana. Jaja Muta anasema sio kama mkataba wa Morrison boss bana we. Richard Hane anasema kwa hiyo umeona ukiandika Kiswahili tutafaidi sisi kaka, kwa sababu Haji ameandika uingenge hapa kama nilivyokuwa nakusomea. Ameandika alhamdulillah, I feels good to sign ama to say, to get signature new endorsement deals on behalf of Bakhresa Group. Today I have been signing endorsement deals with CEO of Azam TV, Madam Sabrina Mohamedali. You are now looking at the ambassador of Bakhresa Group. Kutoka kuwa balozi wa Azam TV sasa ni balozi wa makampuni yote ya Bakhresa Group. Popote pale ulipo, hakikisha una subscribe na acha pia maoni yako hapa, niko tayari kuweza kuyasoma.